Nice.
G Nako ametisha sana humu ndani.
Sana.
Sana.
Kwa nini uliamua kumweka G Nako?
I love him. Yes, I'm a huge fan of G Nako. And pia nilihisi kwa sababu kwanza nilikuwa kila kitu kishafanyika tayari, alafu kuna mtu akanizingua, kuna mtu alikuwa ameweka sauti. So I had to call him.
Nani alizingua?
He was like saving me. Yeah, so akani
Na amekubless big time.
bless big time.
Sijamwona G kwenye video.
Mbona hajakuwepo kwenye video?
Yani kwanza haikuwa featuring. Yes, I asked, nilimuomba kwa ajili ya kuniwekea tu nakshi nakshi kidogo na vitu, but he did way more than I expected.
Oh.
Unajua G Nako ukimpa kitu kidogo anaua, yani he's the best.
Kweli.
Yes.
Katika una uandishi unaoishi muda mrefu sana.
Yeah.
Na hata nikipiga Maua Sama wa miaka 3 nyuma iliyopita bado ataendelea ku sound kama Maua Sama.
Exactly. Kusound kama Maua Sama.
Oh.
Sijui kama unalijua hilo?
Okay, you're telling me now.
Kupika kwa msanii kuimba nyimbo ambayo inaishi muda mrefu ni kazi kubwa. Tunaona wasanii kama kina Lady Jaydee, Professor J, Mwana FA, your brother, AY.
Exactly. Yeah.
Una nini ambacho kinaleta hiyo nani yako ya ngoma zako zinaishi muda mrefu?
Pia nadhani ni good music ambayo nimejifunza. Pia nadhani ni si niseme ni pia ni FA huwa anani direct to a very good.
Mwana FA.
Sasa tafanyaje?
Godfather.
Yeah, yani huwa yeye ndo anani direct to a very make, yani ukitaka kufanya nyimbo, make sure it's different, make sure it's nice, it's unique, and you have to maintain the quality ile kwamba kila siku ana ule msemo unasema keeping the good music alive. Yes, so yeah, I'm keeping it.
You're keeping it.
All right. Tuzungumzie Corona. Umesema imeniangushia michongo mingi. Kama unakumbuka mazungumzo yako mara ya kwanza.
True.
Uli sign labda maybe kulikuwa na mikataba inaendelea ya kibiashara?
Yeah, kuna mikataba nilikuwa nimesign ya kusafiri, and kulikuwa kuna media tour, and pia kulikuwa kuna shows. Yeah. Kwa hivyo hivyo vimekuwa cancelled kwa sababu ya corona.
Corona imeharibu biashara za Maua Sama kabisa kabisa. Na sio kwako tu, kila sehemu imegusia.
Ya kila sehemu kusema kweli, lakini tunashukuru, kila kitu kinatoka kwa Mwenyezi Mungu na yeye ndo pekee ambaye anaweza akatuondolea hili janga. Tunazidi kumuomba ili liweze kuondoka ili mambo yaendelee kama kawaida.
Maua, unawaambiaje Watanzania vijana ambao wanakutazama sasa hivi nyumbani kuhusiana na janga la corona?
Oh wow.
Okay, jamani tujitahidi kunawa tu mikono ndo kinga na kujilinda ndo njia pekee ya kuweza kutusaidia sisi kuweza kuondokana na hili janga.
Yeah.
Kwa hiyo tujitahidi, tushirikiane, tukumbushane kwa wenye kusahau. Pia tuzingatie kwa sababu ni kitu serious. We need to take it very serious.
Okay.
Tunatakiwa kunawa mikono kila mara na kuhakikisha tunapaka sanitizer.
Daily.
Yani kwanza nipende kuwapongeza kwa sababu nimeingia hapa nimepaka sanitizers kama 4 kule getini na kila sehemu, yani mpaka yani kila sehemu.
Wow, wapi? Kwa getini na hapa pia. Safi sana.
So it's like congratulations guys.
Asante sana.
Wow, nice.
Yeah.
Kitu kimoja naomba umpatie credit mtu ambaye anakufanyia muonekano wako. Video zako zote mazee, nguo na kila kitu unakuaga unapangilia.
Okay,
Unajua kuna mtu anapangilia unasema yes, ni nani huyo?
oh, thank you. Kwenye video ya Nionyeshe huwa navalishwa na nimevalishwa na Makrida.
Oh.
Makrida, yes, Makrida.
Okay.
She's the best. Huwa ndo ananivalishaga mimi, and video zangu nyingine navalishwaga na Noel.
Noel Mafashon.
And yeah, you know. Yeah, and videos, makeup and everything else huwa ni Alfie Beauty pamoja na Juliet Kundi.
Nice one.
Mzungu ulimpata wapi?
Location.
Ha?
Location.
Uliletewa na nani?
Aloy.
Anskana, alimleta Anskana.
All right, bado tuko na Maua Sama.
Guys, tunapewa nguvu kubwa sana exactly na Serengeti Lite, the light with a bite. Tunaenda kuenjoy muziki mzuri alafu tunarudi hapa.
Yeah. Yeah.